Zali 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 izali la mwanaspoti amechi Uingereza na kwendaga bila minoti, pikipiki na TV flati magetoni, kingamuzi mwezi mzima isani ya mwanaspoti. Namuona Luni, namuona Vanji Oziliko na goli Sanchez mpira mkononi, mpira pass kwa mtoto wa Chobitos.
Tumekutembelea leo bwana ofisini kwako, nataka uniambie jina lako ni nani, nataka uniambie unajishughulisha na shughuli gani, unaishi wapi?
Steven Kaema. Makazi yangu ni Mbagala Kuu. Shughuli nje ya shughuli ndogo ndogo ambazo najishughulisha nazo, lakini pia ni mwajiriwa wa shirika la Pride Tanzania linalotoa huduma ya mikopo.
Aha, bwana Steven, niambie, wewe ni mmoja kati ya washindi wa simu smartphone kali kabisa kupitia promotion ya Zali la Mwanaspoti. Wewe ni msomaji wa gazeti la Mwanaspoti?
Mimi ni msomaji sana kwa sababu mimi napenda michezo. Kwa hiyo gazeti la Mwanaspoti limekuwa ni sehemu ya maisha yangu kwa habari ya michezo.
Niambie ni kwa muda gani wewe unasoma gazeti la Mwanaspoti?
Ni miaka mingi, sina uhakika, lakini nafikiri ni muda mrefu, zaidi ya miaka 3 nimekuwa nikisoma gazeti la Mwanaspoti.
Ni nini ambacho kinakukwaza au kipendi kwenye gazeti la Mwanaspoti na ni kipi ambacho kinakufurahisha kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Sijaona cha kunikwaza kwa sababu ni gazeti ambalo limekuwa likikata kiu yangu kama mwanamichezo, na sijaona cha kunikwaza zaidi ya kunifurahisha.
Je, umeshawahi kubeti kabla ya promotion hii ya Zali la Mwanaspoti kuanza?
Nilishawahi kama safari mbili kwa siku za nyuma, lakini kwa hili Zali la Mwanaspoti ni mara ya kwanza.
Je, ulibeti kwa kupitia njia gani? Sport Pesa ama ulibeti kawaida?
Nilibet kwa kutumia coupon, kujaza coupon, na nilijaza coupon ambazo ziliniwezesha kuweza kushiriki katika draw hii ya Mwanaspoti.
Kabla hujajaza coupon, kuna namba ambayo unatakiwa upate ya ushiriki. Ulitumia njia gani?
Namba niliyoipata kwanza nilijisajili kwenye kampuni ya Mwanasports na Sports Pesa, na wakanipa maelekezo namna ya kujisajili na namna ya kuweza kupata hizo ID namba ambazo ninaweza nikazijaza kwenye kuponi. Kwa hiyo nilifuatilia yale maelezo, mwisho wa siku ni kwamba nikafanikiwa na nikaweza kupata namba ambayo ilinisaidia kupata kuponi, kujaza kuponi zaidi ya 5 kwa mara ya kwanza. Baadaye pia nikajaza kuponi kama 6. Basi
Unajisikiaje kama mshindi wa simu kali smartphone kupitia promotion ya Zali la Mwanaspoti?
kwanza niseme sikuamini kama kweli hii kitu imefanyika. Lakini niseme nashukuru sana, nimefurahi kwa sababu kwanza sikuwa na hiyo simu kwa kipindi hiki. Kwa hiyo hii imekuja wakati mwafaka ambapo sasa kumiliki smartphone na nimeambiwa ni nzuri. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi na furahi.
Kuna watu wanakutazama, marafiki zako na imani ndugu zako pia, unawaambiaje wale ambao hawajashiriki kuhusiana na promotion hii ambayo inaendelea, kwa sababu kuna wiki 6 ambazo ziko mbele? Unawaambiaje wao washiriki? Unawaambiaje? Nataka uwape maneno fulani ambayo wao pia watakuwa ni moja kati ya watu ambao wiki ijayo wanaweza wakatangazwa wao kwamba ni washindi.
Kwanza mimi niseme tu kwamba mimi ilikuwa ni mgumu sana kuamini hivi vitu, na mpaka kufikia hatua ya kucheza na kufanikiwa kwa kiwango hiki, basi mimi ni washauri tu kwamba wasikate tamaa na wajaribu. Kila mtu na bahati yake. Hata mimi nilijaribu, sikuwa najua kwamba naweza nikafanikiwa, kwa sababu mawazo yangu niliyokuwa nayo nilijua kabisa kwamba hivi vitu huwa vinafanyika tu hivi, lakini mwisho wa siku huwezi kufanikiwa. Labda nilihisi kwamba kuna connection fulani ambayo inaweza ikawepo ya kumpata mshindi. Lakini sasa nimeshangaa, nimepigiwa simu, sikuwa wala nafahamu hiki wala kile, kwamba nimekuwa mshindi wa smartphone. Kwa hiyo ni mambo yanafanyika na yanawezekana, na wajaribu. Hasa kwa mchezo huu wa Mwanasports, nafikiri ni mchezo rahisi, ni ile tu kujiunga na Sports Pesa na kupata ile ID card ya namba yako na kuweza kujaza coupon, na unaweza ukatumia ID namba yako ambayo ni ya siku moja kwa ukajaza kuponi nyingi na ukaweza kufanikiwa.
Na huyu ni mshindi wa smartphone anakuambia shiriki, Kama hujashiriki shiriki mara nyingi uweze kujiwekea nafasi ya ushindi kwenye wiki, I mean, draw ya wiki inayofuata. Wewe ambaye hujashiriki shiriki sasa. Na mimi bwana Mr. Steven nakwambia endelea kushiriki mara nyingi uwezavyo, kwani huenda hata wiki ijayo ukatangazwa tena wewe mshindi. Kwa hiyo ni zali lako tu, zali linaweza likakudondokea tena ukawa ni mmoja kati ya washindi ambao tutawatangaza wiki ijayo.
Zali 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 la mwanaspoti.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena kama nilivyokuambia kwamba hii ni draw ya pili na tunaenda kuongea na washindi ambao wameweza kushinda na tuko Temeke sasa hivi. Tumekuja kuzungumza na mshindi wa TV nchi 32 ambayo imeunganishwa na kingamuzi cha Azam TV na imelipiwa kifurushi cha mwezi mzima kupitia Zali la Mwanaspoti. Wacha tuongee na mshindi wa television kujua furaha yake na nini anatuambia kuhusiana na ushindi huu. Mambo vipi brother?
Safi, mambo vipi?
Bwana, mimi naitwa Fred Onesmo kutoka Mwananchi Communications. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Baraka Shabani.
Baraka Shabani. Hem, tuambie umri wako, tuambie unaishi wapi Baraka Shabani, lakini pia tuambie unajishughulisha haswa na shughuli gani?
Mimi naishi Temeke Sokota, najishughulisha na biashara ndogo ndogo hizi za biashara za tairi zilizotumika.
Biashara za tairi, kwa maana ya kwamba kama hivi ambavyo tunaziona hapa, si ndio?
Ndio.
Umeibuka mshindi wa television nchi 32. Je, wewe ni msomaji wa gazeti la Mwanaspoti?
Mimi ni msomaji wa gazeti Mwanaspoti
Kwa muda gani?
kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana. Na unajisikiaje kuwa mshindi wa Zali la Mwanaspoti?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha? Furaha yako ikoje bwana?
Furaha yake haina kifani, ni kubwa
Furaha kubwa sana.
sana.
Na umeshiriki mara ngapi mpaka kuibuka mshindi leo hii?
Kwa kweli nimeshiriki mara moja kabisa kabisa
Mara moja tu. Mara moja tu na ukaibuka na zawadi ya television.
kabisa, mara moja tu.
Hebu tupe uzoefu wako. Ulifanyaje fanyaje mpaka ukawa ni mshiriki na mpaka leo umetangazwa ni mshindi wa television? Tuambie hatua ya kwanza, hatua ya pili, jinsi ambavyo umefanya mpaka kuibuka mshindi.
Mimi nilipita gari yenu hapa, ikawa inaenda inatangaza kwamba unaweza ukajishindia safari ya kwenda Uingereza, ukajishindia pikipiki, ukajishindia TV. Basi nikasema ngoja nijaribu bahati yangu.
Aha, kwa hiyo siku hiyo ndo ukajaribu bahati yako.
Siku hiyo nikajaribu bahati yangu. Nilikuwa sijawahi kushiriki.
Ulikuwa hujawahi kushiriki. Je, umeshawahi kubeti? Umeshawahi kubeti kabla ya promotion hii ya Zali la Mwanaspoti?
Sijawahi kubeti kwa kweli.
Wewe ni mara ya kwanza umebeti.
Ndo mara ya kwanza
Na ulibeti kutumia SportPesa ama ulibeti kutumia njia ya kawaida?
nilibeti kutumia SportPesa.
SportPesa. Unajisikiaje kama ni mmoja kati ya washindi ambao wamejishindia zawadi ya television? Furaha yako ikoje?
Furaha yangu ni kubwa sana, na nilikuwa siamini kwamba unaweza ukapata ushindi wa kirahisi rahisi namna hii. Nilikuwa siamini katika maisha yangu.
Ulikuwa unahisi kama ni longolongo hivi?
Longolongo au vitu ambavyo haviwezekani, lakini kweli kwa siku ya leo mpaka nimeona hivi na mnanioji, kwa kweli nimeamini.
Bana, watu wanakutazama sasa hivi, wanataka kujua umefanyaje fanyaje mpaka leo umetangazwa mshindi wa television. Waambie jinsi ambavyo umefanya na wao waweze kushiriki mara nyingi, waweze kuwa ni moja kati ya watu ambao watadondokewa na Zali la Mwanaspoti.
Wanunue gazeti Mwanaspoti, wabeti kwa kutumia SportPesa watashinda.
Wanunue gazeti la Mwanaspoti. Nunua gazeti la Mwanaspoti mtazamaji, ukurasa wa pili pale kuna coupon. Shiriki uwezavyo, vigezo na masharti kuzingatiwa. Utakuwa ni mmoja kati ya washindi ambao watatangazwa wiki ijayo huenda. Kwa hiyo shiriki mara nyingi uweze kuwa ni mmoja kati ya washindi kama Mr ambaye amejishindia zawadi ya televisheni nchi 32 ambayo imeunganishwa na kingamuzi cha Azam TV na imelipiwa kifurushi cha mwezi mzima.
Zali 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 la mwanaspoti.
Mtazamaji, kama kawaida, kupitia promotion ya Zali la Mwanaspoti, tumefanya draw ya pili kabisa ambapo tumepata washindi 6, na kama kawaida yetu tukipata washindi huwa tunawatembelea maskani kwao, pale ambapo wanaishi kuzungumza nao na kujua furaha yao. Niko na mshindi wa boda boda hapa, utasikia moyoni ataonesha furaha yake, na wewe kama hujashiriki unatakiwa kushiriki ili kuwa mmoja kati ya wale ambao watasomwa wiki hii na kuondoka na zawadi nono. Bana, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Wilfred Magige, nakaa Magomeni Mikumi.
Mimi ni mfanyakazi katika kampuni ya ulinzi ya Group 4 Security kwenye kitengo cha ubalozi wa Marekani. Ninayo furaha kwanza kufika kwangu hapa na nashukuru sana mlinipigia jana kwa sababu mimi nashiriki kwenye mashindano ya Zali Mwanaspoti. Mlinipigia jana na mkaniambia kwamba nimeshinda bodaboda. Kwa kweli sikuamini na mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi siamini kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea, lakini imeleta uhakika na imeonyesha kwamba kweli tunachofanya kila mtu ana nafasi yake ya kushinda na kila mtu ana uwezo wa kushiriki na akashiriki na akashiriki na mwishowe nafasi ikawa ya kwake, kwa sababu hii ni bahati ambayo inaonekana wazi, ambayo haina upendeleo, inafanyika live, watu wanaangalia, unajishughulika mwenyewe, unajituma, unahakikisha kwamba na wewe kwa mmoja wapo unayekuwepo washindi wewe mwenyewe. Sababu hiyo ndio ndoto yangu ilikuwa tangu hii promotion ambayo ilitoka ikatangazwa, nilianza kushiriki.
Niambie kwanza, unasoma gazeti la Mwanaspoti?
Gazeti la Mwanaspoti nasoma sana mpaka sasa hivi ninayo ndani mengi sana, nasoma kila siku na nafuatilia, na ndio niliona hayo matangazo na ninayo mengi kama hapo Mwanaspoti ambayo kila siku nasoma. Hebu kiangalia ninayo rundo hapa, ninayo magazeti hapa rundo mengi kweli, kila siku nanunua magazeti hata 10, 6, 5, nakata zile kuponi, najaza vizuri, nikishamaliza napeleka kwenye kituo husika ambavyo mlivyotoa, nafikisha pale, na kesho yake tena narudia hivyo hivyo, narudia hivyo hivyo, kwa sababu mimi lengo langu nilijua kwamba ni kitu ambaye moyo wangu unapenda na kitu ambaye kiko live, kwa sababu draw yenu niliangalia wiki iliyopita.
Naona mlima. Umetisha sana. Na ni muda gani wewe unasoma gazeti la Mwanaspoti?
Nina muda mwingi asubuhi kabla nikisha ifika asubuhi saa 2 nikishanunua gazeti, nikisha kunywa chai nimemaliza, huwa nasoma nalipitia, na wakati mwingine mchana nikisha kuwa nimerelax
Kwa miaka mingapi?
nina muda mrefu sana kwa sababu nakumbuka ni vile tu nimesahau kuna gazeti moja nilishawahi tena, kuna mashindano mlikuwa mnatoa ya mpira ilikuwa yanafanyika Mikocheni B. Nilishawahi kuwa mfungaji bora ilikuwa ya mpira na mlitoa kwenye gazeti mliandika jina langu Ibrahim Maiga, sema tu nilitunza nimelitafuta, ilikuwa nafikiri kama mwaka jana hivi mwanzoni hivyo nilishiriki, nilikuwa kwa hivyo nasoma mara kwa mara, ni muda mrefu sana mimi
Okay. Okay, tuambie ni kitu gani ambacho hakikupendezi, lakini pia tuambie nini ambacho kinakufurahisha kwenye gazeti la Mwanaspoti.
kwa kweli kinachonifurahisha kwenye gazeti la Mwanaspoti ni namna mnavyoweka taarifa zenu ikihusika mambo ya michezo na kama bahati zinazotokea na mambo ya michezo ya kubeti haya na kulingana watu tunapenda mpira, kwa hivyo inatusaidia kujua kwamba nini kinaendelea, iwe Ulaya, iwe Bongo na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo inatupa fursa ya kuelewa michezo inaenda vipi, wale tunashughulika na mambo ya michezo, na inatupa mwanya kwamba ni nini kinafanyika sasa hivi na nini kinaendelea sasa hivi.
Ulishawahi kubeti kabla ya promotion hii ya Zali la Mwanaspoti kuanza?
Sijawahi kubeti kupitia kwenye Zali Mwanaspoti ama kupitia kwenye Mwanaspoti, ndio mara yangu ya kwanza. Ndio mara yangu ya kwanza nimeanza, lakini nilikuwa na beti kwa kupitia kwenye betting ya kawaida ya timu zingine kwenye mitandao mingine, lakini sio kupitia kwenye Zali Mwanaspoti.
Je, mpaka kushiriki ulibeti kupitia njia gani?
Mpaka kushiriki nilikuwa na beti kupitia kwenye simu. Unaona, beti kwenye simu kulingana na maelekezo mlikuwa mnatoa.
Kupitia SportPesa ama kawaida?
Nilikuwa napitia kwenye SportPesa kwenye mtandao. Nilikuwa na beti kupitia kwenye SportPesa. Baada ya hapo nacheza zile taarifa zangu nahamishia kwenye ile coupon ambayo nimeshanunua nimekata, na ile beti ID ambayo umetumia baada ya kubeti timu zako unatumia na SportPesa kwenye simu yako. Unajaa sehemu yako ile ya majina yako, namba yako ya simu, beti ID ambayo ndio ile ambayo umetumia na SportPesa baada ya kubeti timu zao ambayo umebashiri vizuri, baadaye wanakutumia na anwani yako na unapoishi. Baadaye ukishakata zile tunaenda kukusanya, unasubiri kwa sababu ndio yeye niliona siku ile ilikuwa live. Mimi ilinifurahisha siku ile. Nilikuwa nimekaa na mama watoto hapa, naona vile mnavyoja, kwa sababu mnakusanya zile kuponi zote, mnaweka kwenye ndoo moja, alafu mnamfunga mtu kitambaa, anachanganya. Kwa hivyo ni bahati, haionyeshi kwamba kuna mashini inazunguka, ni mtu anapeleka mkono, anaichukua karatasi, anaifungua, watu wote wanaangalia kwamba amefungua ya mtu fulani tini. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hilo.
Okay, kuna watu wanakutazama sasa hivi kuna watu ambao hawajashiriki, kuna watu ambao wanataka kushiriki, unawaambiaje kuhusiana na promotion hii ya Zali la Mwanaspoti?
Mimi kitu ambaye ningejaribu kuambia vijana wengi na watu, kwa sababu hii haina rika, haichagui ni nani wala ni nani, kwa sababu ni bahati ambayo inaonekana kabisa, kwa sababu ni vyema leo na kesho hatujui.
Ujaribu bahati yako, badala kama sisi vijana, badala ya kuchukua hela yako 500, 1000 unaenda kula nayo baa, unaenda kunywa bia, unaenda kufanya nini, itumie kubadilisha bahati yako, kwa sababu kama hivyo huwezi kujua. Kama hivi imesaidia, unaona nimebahatika kutumia 500, 1000, hakika sasa hivi mimi ndio mshindi. Naongea na nyie sasa hivi hapa kama hivyo, unaona inakuwa furaha kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei kwamba kinaweza kikatokea. Na kwanza kinatengeneza heshima unapokuwa umeshinda kama hivyo, inatengeneza jina, Watanzania wote wanakuangalia kwamba ndio mshindi wetu tulionao. Kwa hivyo inakuongeza ile heshima, inatengeneza uhusiano mwema na watu, watu wanakufahamu. Kwa hivyo vijana wengi tushiriki kwa mambo mazuri kama ambayo yanatuletea faida ya mbele kuliko kushiriki kwa vitu vingine ambavyo vinatupotezea muda. Kwa hivyo ni kitu kizuri na kinakupa malengo. Maana hii ni hatua moja kutoka nyingine. Yaani maisha yangu sasa hivi hayapo pale ambayo yalipo. Tayari nimeshatoka hatua moja nimeenda nyingine. Leo na kesho sitang'ang'ana na kituo dada kwenda kazini, mimi naenda. Kwa hivyo umeniongeza kipato kutoka moja mbili. Nitawahi kazini, nitafanya kazi zangu mapema, nitarudi mapema, nitaingia barabarani, nikipata mteja amenipa 10,000, mwanangu ameenda shule, kama unavyoona maisha yanaendelea.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia anakuambia maisha yake yameenda kubadilika. Ni mshindi wa boda boda. Nafasi bado wewe pia unayo, kwa sababu hii ni wiki ya pili, tuna wiki 6 nyingine mbele. Kwa hiyo una kila sababu ya kushiriki kuwa mmoja kati ya washindi ambao watatangazwa wiki ijayo, huenda kama Mr hapa. Nunua gazeti la Mwanaspoti kurasa wa pili pale, chukua coupon ile, kata vizuri, jaza jina lako, namba ya ushiriki pale, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watadondokewa na zali. Bana, mimi nikutakie kila laheri, na imani ya kwamba furaha yako ambayo iko kwenye moyo wako, na imani ya kwamba kila mtu ameona, na hata sura yako inaonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye furaha, kwa sababu umeenda badilisha maisha yako tena tayari kupitia promotion ya Zali la Mwanaspoti. Asante, tutaonana siku nyingine.
Nashukuru sana, karibu tena.
Yes.
Zali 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 la mwanaspoti.
Okay, mtazamaji, kama kawaida hii ni wiki ya pili ya promotion ya Zali la Mwanaspoti. Kama kawaida sisi tunapotangaza washindi tunaenda mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba tunazungumza na washindi kujua furaha yao na kuwapa hamasa. Niko na mshindi wa tiketi ambayo itamwezesha yeye kwenda kushuhudia ligi ya soka ya Uingereza, mechi kali kabisa. Wacha tujue, tuone furaha yake na atuambie yeye anaishi wapi, umri wake na vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Bana, unajisikiaje kwanza kuwa ni mmoja kati ya washindi wa tiketi ambayo inakupa nafasi ya wewe kukwea pipa na kwenda kushuhudia mechi kali ya ligi kuu ya Uingereza?
Kwanza najisikia vizuri sana kwa sababu kwanza sikutegemea kama ingetokea hivi, lakini nilikuwa ni zala mwanaspoti kweli kama ilivyokuwa.
Okay, niambie, mimi naitwa Fred Onesmo. Wewe unaitwa nani? Niambie umri wako, niambie sehemu ambayo unaishi, lakini pia niambie unajishughulisha haswa na shughuli gani?
Na mimi naitwa Abel Jackson na naishi Tabata Mtambani, maeneo ya Roma, na shughuli zangu ni ndogo ndogo tu Kariakoo. Naam.
Aha, unajishughulisha na shughuli ndogo ndogo pale Kariakoo, si ndio?
Ndio.
Niambie unajisikiaje kwanza kuwa mshindi wa tiketi ya kwenda kushuhudia mechi kali pale Uingereza?
Yani najisikia vizuri sana kwa kweli, sababu na nafasi kama hii hapa ilikuwa ni mmoja tu kwa wiki hii. Nadhani najisikia vizuri.
Wewe ni msomaji wa gazeti la Mwanaspoti?
Ndio, mimi ni msomaji mzuri wa Mwanaspoti.
Kwa muda gani?
Kwa kweli ni kipindi kirefu kidogo.
Kipindi kirefu kidogo unasoma gazeti la Mwanaspoti, si ndio?
Ndio.
Niambie ni kitu gani ambacho wewe kinakuchukiza kwenye gazeti la Mwanaspoti, lakini pia unafurahishwa nacho?
Mimi kitu ninachofurahishwa nacho ni vingi kwa kweli. Ila ni vingi, vingi ni vizuri, lakini vichache nadhani ni kidogo ni muonekano wa gazeti kidogo kwa nje haupo vizuri.
Aha, kwa hiyo muonekano unataka ubadilishwe pale uwe mzuri zaidi, si ndio? Basi itaboreshwa hilo. Aha, niambie uzoefu wako wewe ulifanyaje fanyaje watu ambao wanakutazama sasa hivi ulifanyaje fanyaje mpaka ukawa ni mshiriki na leo unatangazwa mshindi wa tiketi, ulifanyaje fanyaje?
Naam, ni kama kawaida na nilinunua gazeti langu la Mwanaspoti na ni kila siku na nafungua ukurasa wa nyuma, kwenye ukurasa wa nyuma na natazama mechi za siku husika zinazochezwa, alafu nabashiri mechi zile pale.
Aha, je, umeshawahi kubeti kabla ya promotion hii ya Zali la Mwanaspoti?
Ndio, nimeshawahi kubashiri, nimeshawahi kubeti.
Na huo una beti na nini, Sport Pesa ama kawaida?
Nilikuwa na beti kawaida, lakini kwa vile SportPesa nilikuwa bado sikuifahamu, nilikuwa bado sijaifahamu SportPesa.
Lakini kwa sasa una beti na SportPesa.
Yeah, sasa hivi ni SportPesa, sasa hivi hakuna haja ya kwenda mbali sasa hivi.
Unawaambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi ambao hawajashiriki kuhusiana na promotion ya Zali la Mwanaspoti?
Mimi nawaambia washiriki, sababu kweli hili zali la Mwanaspoti ni zali zali kweli. Yaani sio masiara kwa kweli.
Hakuna longolongo.
Hakuna longolongo kweli.
Bwana, huyu ni mshindi wa tiketi ya kwenda Uingereza kushuhudia mechi kali ya ligi ya Uingereza. Tumekuja kumtembelea na kuzungumza naye kujua furaha yake na vitu kama hizo. Bwana, nikushukuru sana na imani ya kwamba wewe ndo mmoja kati ya washindi kwenye draw hii ya pili, na nikutakie kila laheri.
Zali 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 izali la Mwanaspoti amechi Uingereza na kwendaga bila minoti, pikipiki na TV flati magetoni, kingamuzi mwezi mzima hisani ya Mwanaspoti.